الفضيلة والدرجة العالية وابعثه المقام المحمود الذي وعدت إنك لا تخلف الميعاد. Hadithi hii inahitaji ufafanuzi wa kutosha kidogo, kwa hivyo tutachukua muda kwa kuifafanua hadithi hii na tutakomea darasa yetu kwenye hadithi hii leo. Kama tunazo dakika mbili tatu, tunaweza kutoa fursa ya maswali. Haya, hadithi inasema hivi. Aliulizwa Mtume, qila ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man akramu nasi? Neno akramu linatumika katika lugha ya Kiarabu kwa maana mkarimu zaidi na kwa maana mtu mwenye heshima zaidi. Karimun kwa Kiarabu inakuja mtu mkarimu anayetoa sana, na karimun vile vile mtu mwenye heshima. Akramu, mwenye heshima zaidi au mwenye ukarimu zaidi. Kwa hivyo sentence ndio itakayobainisha kwamba hapa tunazungumzia heshima au tunazungumzia ukarimu kwa utoaji. Lakini pia kwani mtu anayetoa sana si anaheshimiwa na watu? Kwa hivyo mkarimu naye anapata heshima, na si rahisi sana mtu mwenye heshima akawa bakhili. Heshima yake itafanyaje? Itashuka. Kwa hivyo bado ukarimu na heshima ni vitu vinakwenda sambamba. Sasa tutizame akramun nasi, mkarimu zaidi kuliko watu wote, au akramun nasi, mwenye heshima zaidi kuliko watu wote. Kwa mujibu wa mtiririko wa hadithi hii, itakuwa maana ni ipi inayokusudiwa? Tumefahamiana? Wakamuuliza maana akramun nasi, qala, Mtume akasema atqahum, mcha Mungu wao. Alokuwa mcha Mungu zaidi katika wao ndio atakuwa mwenye heshima zaidi, au atakuwa ndo mkarimu zaidi. Kama ni ucha Mungu, sasa ishaingia kwenye nini? Kwenye heshima kuliko kwenye ukarimu wa mali, kwa sababu wako watu makafiri lakini pia ni makarimu. Wako watu si watu wa dini lakini wanapenda kukirimu wenzao. Kwa hivyo ina maana imekuja zaidi katika mwelekeo wa heshima. Faqalu, wakasema laisa an hadha nasaluka, si kuhusu hili tunakuuliza, si tunauliza jambo jingine, sio hilo. Qala, Mtume akasema fa Yusufu nabiyullahi, basi Yusuf alikuwa ni nabii wa Mwenyezi Mungu, ibnu nabiyillahi, mtoto wa nabii wa Mwenyezi Mungu, maanake baba yake ni Yaqub na ni nabii. Ibnu nabiyillahi, mtoto wa Mwenyezi Mungu ambaye ni nani? Ishaqa, babu yake. Ibnu Khalilillahi, mtoto wa kipenzi cha Mwenyezi Mungu ambaye ni Ibrahimu alayhi salam. Kwa sababu ile ni Yusuf bin Yaqub bin Ishaq bin Ibrahim, nabii ibnu nabii ibnu nabii ibnu nabii, ni nabii mtoto wa nabii mtoto wa nabii mtoto wa nabii. Na hiyo haijapata kutokea, anayo yeye peke yake katika mfululizo wa aina hiyo. Akisema yeye huyo, qalu, wamesema laisa an hadha nasaluka, hatukuulizi kuhusu jambo hili. Yani anataka kusema hata Nabii Yusuf naye limemkuta jambo la kuulizwa, halafu alipokuwa anajibu wakasema hatukusudii jambo hilo. Je, Mtume sallallahu alayhi anadokeza juu ya kisa kipi alichoulizwa Nabii Yusufu, halafu watu wakamwambia hatukukusudii jambo hilo? Kwenye Qur'ani kimetajwa kisa hicho? Nani nakumbuka pako mahala? Changamoto hii tutakuja kuiweka sawa, lakini twende. Qala, akasema fa an maadinil arabi tasaluni, je, kuhusu asili za Waarabu ndo mnaniuliza? Ile man akramun nasi, mnauliza kuhusu maadini. Maadini ni madini, lakini nakusudia asili. Mnakusudia asili za Waarabu kwamba Mwarabu gani ana heshima zaidi? Akawajibu, khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum fil islam, watu wazuri miongoni mwenu katika zama zile za ujinga ndo hao hao wazuri katika zama za Uislamu. Idha faquhu, watakapokuwa na ufahamu wa kutosha katika dini watakuwa wazuri. Zama za ujahili walikuwepo watu wazuri, na hao hao watakuwa wazuri zama za Uislamu watakapofahamu mambo tu. Na kuna watu kinyume chake walikuwa wakorofi zile zama za ujahili, na mpaka katika zama za Uislamu wamesilimu bado kuna baadhi ya mambo wakorofi yamejitokeza. Kwani Abu Talib ami yake Mtume sallam na babu yake Mtume Abdul Muttalib hawakuwa watu wema tangu mwanzo? Tangu mwanzo mpaka katika vile vita vile vya tembo vya Abraha kuja na samani watu wa Makunduchi, nimesema tembo, ndovu. So Abu Talib, Abdul Muttalib ndo aloingia ndani ya Kaaba akamuomba Mwenyezi Mungu aiokoe nyumba yake. Kwa hivyo wale walikuwa ni watu wema tangu zama hizo. Khiyarukum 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 fil jahiliyati khiyarukum fil islam. Watu wema wenu katika zama za ujinga watakuwa wema vile vile katika zama za Uislamu, lakini watakapofahamu kuwa Uislamu ndio dini ya kufuata. Kwa hivyo kama mtu ana asili ya wema anaendelea kuwa mwema tu katika mazingira yote, na kama mtu ana asili ya ubaya ataendelea kuwa mbaya katika mambo yote mpaka abadilike. Zile tabia zinaweza zikamng'ang'ania mtu, na ndio maana unakuta kuna baadhi ya watu wanakuwa mashehe, lakini alafu wanaendelea kuwa na tabia zao zile zilizokuwa nazo kabla hawajawa mashehe. Na kuna watu walikuwa wakorofi tangu mwanzo, halafu wanaingia misikitini wanakuwa wa dini, anavaa kanzu haigusi chini, imekatwa vizuri, kilemba cha mkia, lakini ukorofi wake alionao mwanzo kabla hajaanza kuja msikitini ndio ule ule, hujabadilika. Mara unasikia anapiga na ngumi msikitini, hamsikii kama kuna msikiti ndio msikiti magumi huko, wanakunjia na ngumi, bwana usilete ukhanithi bwana, mle mle msikitini, kwa sababu ndiko alikotoka huko, zogo lake na fujo lake.